Anita Mkojani bin Darweshi Tarabushi. Siku hizi umeniongezea jina bwana, wananiita Pweza Babu. Ni hivi, nichukue nafasi hii kuwakaribisha mashabiki wa filamu nzuri zenye maadili na kufundisha ambazo zitaonekana kupitia channel ya Mahela Production. Tuna filamu kali kali kali. Cha kukifanya ni kusubscribe, kucomment, kushare link katika magrupu tofauti tofauti uweze kuona kero mbalimbali ambazo sisi tumezifanyia kazi. Nasema kwamba Mahela Production hatuna shughuli ndogo, sehemu ya kubonyeza tunatoboa, na mie nipo sasa. Yaani sasa hivi shughuli na mie wewe ngoma kaipata kenge, mamba watajuta.
Mwanangu, mimi nimekuja kwa heri tu, njoo tukae unisikilize nazungumza nini, alafu mambo mengine utakuja kuendelea na prosesi zako zingine.
Oya.
Oya mwanangu, unanisikia?
Ni ndani.
Ah, oya sikiliza.
Ngoja basi, ngoja basi. Sasa nini sio lazima, lazima.
Oya sikiliza nikwambie. Unajua wewe una habari za ajabu ajabu.
Fanya ni kwanza basi.
Wewe unajua.
Hebu ngoja. Kwani mmefanya na nini?
Sikiza nikwambie bro. Huyu jamaa ana mambo ya kishamba sana huyu hapa. Kanikutana demu wangu anaanza kunitambia, ananiletea dharau. Yaani unaniletea dharau alafu unakuja mtaani hapo unakuja kuongea vitu vya kipumbavu unanifanyia mimi upumbavu.
Unaona maneno?
Unajua mimi?
Mshike.
Tulia kwanza, hebu
Unaenda
Unajua mwanangu mimi?
elezea kwanza, hebu tulia naye kwanza, hebu tulia babu naye bwana.
kuumiza unajua mimi.
Wewe huwezi kuleta mimi upumbavu kama huo mshikaji
Mimi natulia. Njoo nikuumize,
Baba tulia kwanza, baba tulia,
wangu wewe.
njoo nikuumize.
tulia baba tulia.
Wewe kuja kuleta mimi dharau mbele ya demu wangu wewe.
Wewe mimi umeona
Na bwana situlie.
Tulia kwanza, nini kwani?
Mimi ni wazi mimi wewe.
Hebu kausha.
Wewe unasemaje? Wewe unasemaje?
Hebu kausha. Tulia bana.
Wewe.
Kwa, yaani bwana tulia.
Tamtama hujatulia. Vipi bwana huyu?
Unakuja kunidhalilisha mimi wewe?
Sikiliza.
Wewe unaweza kunidhalilisha mimi wewe?
Bro, mimi kazi yangu.
Bro, tulia.
Huyu
Sikiliza, midevu.
Samahani.
Mimi kazi yangu ni bodaboda. Umeona mpaka hapo? Mimi kosa langu kupigiwa simu na bwana dada bwana nikamchukue. Huyu dada yuko na huyu. Kaka nipeleke Sinza. Mimi na Iana, kazi yangu bodaboda naangalia mshahara. Kapandwa dada mimi nimeondoka. Sasa mimi nimendi nini?
Kwa hiyo unanichukuliaje wewe?
Nimempatia dada.
Wewe
Mshike.
blaza nikaushia bwana, nikaushia. Huyu anatadharau unajua dogo.
Mwachie nimuumize.
Udogo anatadharau.
Tulia kwanza.
Wewe unasemaje? Wewe unasemaje?
Kaka tulia kwanza, ngoja kwanza.
Mwachie. Wewe mshike. Mimi nakupiga hata kama umeshikwa.
Tulia kwanza,
Wewe umeshikwa, mimi nakupiga.
Nini mbona mna mambo hayo bwana?
ngoja, hebu tulia kwanza. Tatizo nini?
Ngoja, wewe unasemaje?
Tatizo nini?
Mimi nimetulia.
Tatizo nini jamaa?
Tulia msikilize bwana.
Wewe umeshikwa, wewe umeshikwa.
Tatizo nini kwani? Tatizo nini? Tatizo nini?
Wewe mwachie kidogo nimuonyeshe.
Wewe
Mwachie nimuonyeshe.
Acha jeuri, acha jeuri.
Wewe.
Tulia kwanza, acha jeuri, acha jeuri.
nitakuachia wewe.
Jeuri bwana, nini bwana, acha jeuri.
Wewe unatadharau mimi.
Wewe.
Wewe jeuri.
Acha jeuri.
Sasa sikiliza. Oh.
Wewe jeuri yako nitakuacha wewe.
Washikaji. Oya wewe.
Subiri kwanza, hebu kausha bwana, kausha bwana.
Mwachie nimuonyeshe.
Tulia kwanza.
Wewe unafahamu janja?
Tulia.
Mimi natulia ndio.
Tulia kwanza.
Wewe unafahamu janja? Washukuru wa washikaji.
Mwanangu ngoja kwanza. Tulia kwanza. Ngoja tuongee kwanza tuamalize mwanangu.
La sivyo mimi nitakuonyesha.
Mimi nashukuru, washukuru wewe.
Ngoja tuamalize. Ngoja tuongee tuamalize mwanangu. Sio mambo mazuri kupigana piga hapa mnajaza watu mwanangu. Hizo nini?
Sisi sote vijana.
Hapa mnajaza watu. Afu mwanangu hizo tabia sana nazo baba. Nini kwani tatizo?
Mwambie yeye sio mimi.
Hata wewe pia tukwambie.
Sikiliza bro, fresh. Wewe unafahamu janja?
Oya bro.
Bado ugomvi hujaisha.
Baridi tu.
Nitaukamata.
Baridi.
Uko naona?
Oya ngoja kwanza tumalizane mwanangu. Mtoto ajenge.
Baridi. Una lolote wewe.
Wewe naye.
Wewe una lolote mimi wewe. Na unifanye chochote.
Basi basi naye bwana.
Wewe huyo.
Kosea mtu afu
Huyo analelewa huyo. Analelewa huyo.
Unaona mambo yako, unaona mambo. Oya, tunamwacha.
Wewe baki naye peke yako.
Sasa tutakuacha urudie upigike.
Basi nenda.
Wewe una nguvu hapo, kumbe nguvu zile una mdomo mtupu mwanangu. Tulia basi.
Mwanangu umenistiri kweli yani nilikuwa nakufa.
Afu mwanangu unajua huyu mwanangu matatizo. Huyu mwanangu matatizo gani mwanangu wewe matatizo gani?
Kavu kweli. Oya, baki naye mwenyewe ndugu.
We kaka.
Niambie mdogo wangu.
Kaka, ni kwa nini unapenda kuniingilia kwenye mambo yangu? Kwa nini unapenda mimi nikose amani? Kwa nini unapenda mimi nikose furaha?
Hiki kichwa chako kina matatizo hiki.
Tena sana. Na matatizo yao unajua yametoka wapi? Shaksi. Shaksi umeenda kumtishia, Ndio umefurahi sasa au unataka unioe wewe?
Kimya, shenzi wewe. Wewe maneno ya kuzungumza mimi kwa kakako pia hayo. Hivi kabisa pia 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 unapiga patanda zako hapo na mimi nasikia vizuri wewe. Nitakufumua. Sijui umenielewa? Kama nakupenda mdogo wangu aje nyumbani ajitambulishe na sio kutakutana kwa vichochoro huko. Mambo gani haya? Ala, shenzi wewe. Kama nakupenda aje nyumbani. Acha ujinga wewe. Kwanza sitaki unieleze mambo yake ujinga hayo. Sijui umenielewa? Na iwe na mwisho na nini? Na mwanzo. Sitaki ulilopokea mimi, alafu mimi ni kaka yako. Yaani mimi niko, yaani unakuja kunitukana mimi. Wewe mtoto wewe.
Yaani kakaangu leo unasubutu kunipiga mimi?
Na kuchapa ndio kwa sababu hauna akili. Eh? Hivi unajua mimi kaka yako nakupenda kweli. Alafu wewe kichwa si kichwa maji. Wewe ujinga ujinga wako na upuuzi wako mimi sitaki kuusikia kabisa, sawa?
Sawa, lakini kwa nini unanisumbua? Kwa nini hutaki niwe na amani? Mbona nifanyia hivyo? Yaani leo kakaangu kanyanyua mkono wake.
Hajafanya kosa ila bali anakuelekeza, sawa? Eti unampenda mwana, unampenda kitu gani? Kwenu kaenda au ndo unajipendekeza? Hao wanaume ndo walivyo siku hizi ndugu yangu. Umeona? Wewe cha msingi kaa chini, fikiria ujue nini unafanya. Umeona?
Niache na wewe kama huwezi kunisaidia si uniache.
Uwezi kusema tu mwanaume anakupenda. Hamna, sio kwamba kakako ana akili, umeona? Uwezi kukaa tu na mwanaume ukakutana huko basi mwambie nenda nyumbani kama anakupenda kweli. Umeona? Kakako ana akili, amekuonya, amekupa akili.
Nisikilize.
Hao wanaume siku hizi hawaeleweki mdogo wangu.
Nisikilize. Wewe naye unaungana na kakaangu, si ndio?
Hapana, anachosema kakako ni cha haki.
Ni yako ni nini kwangu?
Mwanaume kama anakupenda afunge safari aende nyumbani. Umeona?
Sawa, nimekuelewa.
Kuna leo kesho utapata mimba utaishije mjini hapa ndugu yangu? Umeona? Wewe unamjulia wapi yule pale? Wewe cha msingi mkae chini, nenda nyumbani, kaa chini, fikiria, ujue nini unafanya na kuliko unavyolia unamfaidisha nani sasa? Sawa? Yameisha.
Sasa wifi yangu utakaa hivi mpaka saa ngapi? Hmm? Haya ni mapito tu. Mimi naamini atapita. Mbona mwanzo wa kuwa hivi? Usiwaze sana. Sawa wifi yangu. Twende ndani basi ukakae. Jana toka jana ujaa. Leo tena usile. Twende basi ukakae ndani ule hata kidogo.
Yaani wifi yangu, kakako kabadilika, unajua kabadilika.
Najua sasa utafanyaje?
Yaani kabadilika, laiti ungevaa viatu vyangu ungevivua ukanirudishia. Takaa mpaka atakaporudi.
Sasa utajua atarudi muda gani? Akichelewa utakaa mpaka saa ngapi?
Basi wifi yangu usijali, wewe nenda tu, mimi nitaingia ndani na kula nitakula.
Twende kwanza bwana ndani ukale. Yaani hapa mimi niondoke ushakula wifi yangu.
Hapana, nataka nipunge hewa.
Ndani sikuna feni lakini.
Kaa hapo. Ngoja nipumzike, nitaingia. Kuwa na amani. Kakako kabadilika, ninaumia. Unajua naumia.
Najua sasa
Hakuwa hivyo. Unakumbuka siku yetu tulishindwa kufika kwenye shughuli yako kwa sababu gani? Tumerudia hapa.
sio
Kapigiwa simu sijui na nani, sielewi, anaongea na simu, natoka hapo ananiambia tumeahirisha kwenda kwenye shughuli. Ninaumia wifi.
najua hajafanya vizuri. Mimi mwenyewe siku nilikasirika ila ndio hivyo. Nitafanyaje sasa ni ndugu yangu, nitafanyaje? Basi ngoja mimi nikuache wifi yangu, sawa?
Haya, mimi sikusindikizi.
Ila usihuzunike wala usijali. Ila usihuzunike sana, ufanye mpango ule, sawa?
Haya, poa. Nitakula.
So useme nitakula alafu ipite baadaye hapo nipige simu useme ah mimi sijala, ah sitopenda.
Nitakula wifi yangu, poa na amani.
Ule sawa? Haya, mimi nitamtafuta kaka, nitakaa chini nitaongea naye, sawa wifi yangu?
Haya, tutawasiliana.
Haya, ngoja mimi nikuache.
Haya, usiku mwema.
Haya, kwako pia eh.
Haya.
Wewe isiwe sababu ya kunifanya mimi nisononeke. Kukupenda wewe isiwe sababu ya kuonekana mimi niwe kama fedhea katika jamii. Hivyo nadhania kwamba jamii itanielewa vipi? Haya, umefua nguo. Sasa utamani mimi niondoke, si ndio hivyo? Sasa ninaomba simu yangu niondoke.
Subiri basi.
Ah, wewe si unataka kwamba niondoke hivi?
Ina maana mpenzi, eh? Mimi na wewe mahusiano yetu yani yapo kwa sababu ya jamii au kwa sababu ya kunipenda? Kwa ina maana hunipendi. Yapo kwa sababu ya macho ya watu, sio?
Sasa ningekuwa sikupendi ninaweza kushinda hapa tangia asubuhi mpaka sasa hivi.
Sasa mimi kosa langu kufua tu jamani, mpenzi wangu.
Sasa hizi nguo naziona hizi hapa.
Jamani.
Nasikia? Hizi nguo hizi hapa. Unasikia? Ungetakiwa kama unataka kufua ungefua asubuhi. Nimefika ungefua. Lakini umetegesha nimeenda kuoga, wewe unachukua nguo zangu unaloweka. Unamaanisha nini lakini we mama? Eh? Unanitafutisha nini? Kukupenda na kupenda. Sawa. Lakini gubu la nini mama? Niache basi, niache huru. Au imekuwa ni kosa mimi kukupenda wewe?
I see. Yaani sikuwahi kutambua kwamba wewe unaweza ukawa yani kama ibilisi, naweza nikasema kama ibilisi.
Semaje?
Nipe simu yangu niondoke.
Hebu subiri, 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 subiri. Naomba subiri. Unaenda wapi?
Sasa mapenzi gani haya? Mapenzi gani haya? Kwa hiyo unatamani mimi nitembee hivi? Kwa hiyo hii na hili kaptura umenunua ukiwa na lengo, si ndio hivyo?
Nimenunua ukiwepo hapa kwangu unavaa unapunga upepo. Haya, kosa langu mimi nini? Eh?
I see.
Kaa hapo mpenzi wangu tu relax kidogo, pate hata juisi ya baridi, eh? Maana unaongea tu, kosa langu mimi kufua tu. Eh? Hebu subiri basi.
Wewe niache bana.
Sasa hebu subiri.
Niache.
Subiri basi, usifanyie hivyo. Hebu ngoja.
Sikufanyia hivyo nini?
Subiri basi.
Wewe umetaka unikomoe? Naondoka hivi hivi.
Baby, hebu ngoja basi. Ngoja basi jamaa.
Simu yangu. Simu yangu iko wapi?
Si subiri basi. Ngoja ndakuelekeza ilipo, ngoja basi, ngoja. Ngoja. Mbona kila nikwambia unielewi, eh? Ina maana mimi unipendi, eh?
Kwani tangia asubuhi niko hapo alafu unaweza ukasema kwamba sikupendi?
Ndio unipendi, haiwezekani mimi unifanyie vurugu kama hivi afu nataka kuondoka.
Sasa mama, ninaomba unielewe. Kukupenda wewe utambue kwamba ninakupa thamani. Jana ulikuja kunifanyia timbwili, nikashindwa kwenda mpaka kwenye shughuli ya mdogo wangu. Alafu leo unakuja kuniambia sijui nani unaloweka nguo zangu. Haya, sasa ndio furaha yako, ndio furaha yako hiyo. Ndio furaha yako, si ndio hivyo?
Ndio na hapa uondoke. Kama unijue, hapa uondoke.
Simu yangu iko wapi?
Hebu subiri.
Niache. Wewe vipi wewe?
Jamani.
Ninachokuomba, nitafutie simu niweze kuondoka.
Sasa mpenzi, kaa basi kwanza chini.
Kwa hiyo hautaki kunitafutia simu, si ndio hivyo?
Simu mimi ipo nitakupa. Ila kaa basi kwanza chini hapo.
Kwa hiyo unataka kutumia mabavu, si ndio hivyo? Kwa hiyo umeingia kwenye mlango kwamba wewe uweze kunizuia mimi nisiondoke.
Ishi hapo ulivyokuja kunitafuta. Ulikuwa una mke nyumbani, unajua kabisa una mke. Kichwa kutuma kiranga kuja kunitafuta mimi kitu gani? Sasa hapa baba unavaa. Hapa utoki.